Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rushaynah akiwa huko Dubai bwana, naona hapa anazidi kuposti picha zake mbalimbali, video mbalimbali akiwa huko anaenjoy maisha. Life is too short, anakwambia. Wale wanaomchukia waendelee kumchukia, lakini yeye hata ajali. Anakwambia life is too short. Life is too short. Rushaynah bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kupost hapa video akiwa anatembea amevaa zake kama nguo fulani hivi, sijui dera sio dera, sijui nguo za wanawake mimi jamani, lakini akawa anavuta ile nguo yake ili kuonesha jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu kamjalia huku nyuma. So akawa anaonyesha msambwanda jinsi ambavyo ulivyo na nini na vitu kama vile. Rushaynah anakwambia hakuna mwanaume ambaye alimuacha, yani yeye ndo waga anawaacha. Hakuna mwanaume ambaye alimuacha, ila yeye ndo waga anawaacha. Lakini pia anasema kwamba katika wanaume wote ambao Rushaynah ishawahi kuwa nao na wakaachana, mpaka leo wanajuta, wanalia Rushaynah aweze kuwarudia, lakini ndo hivyo, hawana bahati tena. Anasema Yogo mpaka leo bado analia, Haji Manara mpaka leo bado analia. Kwa hiyo Rushaynah kwa namna moja au nyingine inavyoonekana na kitu special ambacho wanaume wanashindwa kumove kukipata kwa wengine, wanabaki kumlilia yeye. Hapa ameposti hiyo video, nadhani tuiangalie hapa.
Love me, baby, oh baby, njoo, njoo. Come, come closer. Oh, love me, baby, oh baby, njoo, njoo. Come, come closer. Oh.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Rushaynah tu akaja akasema YOLO, YOLO, you live only once, au sio? You live you eh, you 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 only okay, you only live once, kitu kama hicho. YOLO, you only live once. Baada ya kuandika hivyo, akaja akasema enjoy Rushaynah, Dr. Kumbuka Majaliwa. Dr. Kumbuka inavyoonekana ni rafiki wa karibu sana na Rushaynah. So amekuja hapa na kumwambia kwamba enjoy Rushaynah. Rushaynah akaja akamjibu Dr. Kumbuka kwa kumwambia kwamba my love, akaweka emoji ya love. Kwa Dr. Kumbuka akaja akamwambia kwamba wewe ndo roho yangu peke yangu. Mwingine akaja akasema tusipangiane maisha, ishi unavyotaka, ila kuna dalili inaonyesha unatumia gharama kubwa sana kuaminisha watu na uwezo wa kuishi maisha fulani hivi ambayo suni yanaweza kukushinda. Anyway, anasema kwamba ishi tu, sikupangii wala nini. So hapa ameweza kutoa ushauri lakini kuna kadongo ndani yake. Mwingine akaja akasema kwamba kweli kabisa maisha anayowaaminisha watu anaishi, kwani anafanya kazi gani huyo? Au ana biashara gani huyo? Kwa sasa kwamba ndo hapo sasa wakubwa tushaelewa na tunasubiri tu mbeleni. Yakaja akasema kwamba ni kweli kabisa ubuyu utamfanya kutwa anashinda kwenye mahoteli. Jibu hapana, kutwa kupiga picha kwenye mahoteli au ndo mjasiriamali wa zile biashara. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ile kazi vipi Rushaynah? Ile kazi vipi Rushaynah? Rushaynah akaja akamwambia hapa anza gym. Kasa kwamba Rushaynah Zuena kwenye ubora wako, ila Manara na Diamond Platnumz eti mzungu mweusi du. Yakaja akasema kwamba my sweet, since enzi zile nilikwambia upo vizuri sana, sema wacha mengine apite. Mwingine pia akaja akasema mai wangu Rushaynah nakupenda mno. Kwa sasa kwamba muuza ubuyu huna lolote wewe, furumi makeup tu na mipauko. Yakaja akasema bora muuza ubuyu kuliko muuza K. Mwingine akaja akasema akasemaje huyo? Anasema umepelekwa na nani huko Dubai Rushaynah? Akaja akasema kwamba tumeenda kutokana na faida ya biashara yetu ya ubuyu. Mwingine akaja akasema mbona unavuta sana nguo? Yakaja akasema kwamba ungeonaje sasa trako kakangu. Mwingine akaja akasema my baby Rushaynah, hivi hilo neno YOLO waga lina maana gani? Yakaja akasema you only live once.
Mwingine pia akaja akasema kwamba ubuyu, ubuyu ubuyu, njoo tukupatia ubuyu huku, tushapata tenda ya King Music. RUSHAYNA akaja akamwambia kwamba anakuja baby, kwa sababu kwamba mtu huko Dubai unatuvalia milupo, au muoni mwenzio Kajala mitupio yake, yeye kaamua kujilipua, anatumia kitobo chake kihalali kuvaa, anajua Dubai unaenda sehemu za maana sasa, kuvaa anajua Dubai anaenda sehemu za maana sasa, yule ndo anadanga, hata Harmonize kidogo anastuka, lakini wewe hata haustui. Yakaja akasema kwamba sasa ndo mtaje na jina kabisa, au utaje kabisa na jina la mke mwenzie jamani. Mwingine akaja akasema kwamba dada banda la uani unapangisha. Yakaja akasema wewe ni shetani ila kaka jamani, kwa sababu kwamba Manara hapo anasikia kupasuka, kwa sababu kwamba yani akili za sister, za sisi wanawake bwana wenye makalio zipo makalioni. Mwingine akaja akasema wewe hudumia hizo nywele zako kwanza, alafu mshukuru sana Bugatti kakufanya tukujue. Anasema kwamba usijifanye mjuaji bure, huna lolote wewe, hovyo kabisa. Hatari sana.